Timu ya kaunti ya Mombasa iliyowakilisha mkoa wa Pwani katika mashindano ya kitaifa ya Talanta Hela ya vijana wa chini ya umri wa miaka 20 imepokea zawadi ya shilingi 500,000. James Theuri, afisa kutoka Kenya Academy of Sports, alisema uthibitishaji wa umri wa vijana hao ndio uliokuwa changamoto katika zoezi hilo, kwani baadhi ya timu zilileta wachezaji waliokuwa wamezidi umri kwa ajili ya kushinda.
We were here today to verify that these people are the ones that participated in the tournament. And after we have done that, we have given them their money. That is why you can see they are happy. Verification of age was a real challenge because every team would want to win. So there is that temptation to bring overage players. So that was a challenge, but we were able to deal with it. Next edition, we shall make sure that we eliminate that vice completely so that we get the genuine players taking part in the tournament.
Theuri akisema katika mashindano hayo walikuwa wakitafuta wachezaji walio bora ili watengeneze kikosi cha taifa.
As we were playing this tournament, we were doing selection of players. The good players through the scouts from the Kenya Football Federation, because we also have an intention of forming age group teams, specifically the under 17 and the under 20 teams. So as we are playing this tournament, we are doing that selection. And Mombasa actually got 4 boys selected in the under 19, and they are in the team that is supposed to face it Brazil for further training.
Kocha wa timu hiyo Kinero Swale alisifia timu hiyo akisema walikuwa wamejiandaa vyema katika mashindano hayo, akitoa wito kwa serikali kuendeleza mashindano hayo kwani talanta nyingi zinachipuka.
Mimi nina imani kubwa sana na hao vijana, na kabla hata hatujafika nationals nilikuwa nina imani kwamba baadhi ya hao watoto kuna wengine ambao watafanikiwa, watakuwa katika hiyo wale wachache watakaokuwa wameteuliwa. Na hao vijana kama wataendelea na nidhamu ile wamekuwa nayo, basi sioni tu wakichezea hivi vilabu. Kama kwa mfano sasa hivi wameweza kusajiliwa na timu ya Bandari kama William Gitamu. Kwa hivyo yamaanisha nafasi zikiwepo kwao kwa muda mrefu, na vile Talanta Hela imekuja na hili jambo, ni kwamba hawa watoto wataenda kucheza hata ughaibuni. Kwa hivyo hili jambo la Talanta Hela kuja hata kwa serikali zitakazokuja ni jambo ambalo lafaa lipigiwe upatu, litiliwe ninio shinikizo kwamba liwe la kuendelea kusudi talanta nyingi ziweze kuchipuka na kusaidika.
Vijana wa timu hiyo wakionyesha furaha yao baada ya kupata ushindi katika mashindano hayo.
Tunashukuru sana upande wa Talanta Hela, tumepata good exposure, tumeonekana, tumecheza kwa maground mazuri kama facility kama Nyayo, tumechezea Kasarani. Hiyo ni good exposure nzuri sana. Kama sasa hii tumepata do yetu na do yetu itatusaidia kama kuna facility za viatu, masoksi hizo zitatusaidia hata nyumbani pia tukapeleka kitu kidogo itatusaidia kwa sana.
Isaac Musyoka, Undugu TV.